Last time nilikuwa hapa niliongea kuhusu aina za mioyo. Leo nataka niongee kuhusu vigezo vyetu vinavyotupatia ushindi kama Wakristo, vigezo vya ushindi kama muumini. Na leo nitaenda kwa kipengele cha pili, vigezo vya ushindi kama muumini. Tunajua ya kwamba Mungu alipotuokoa anatarajia ya kwamba tuishi maisha ya ushindi. Bwana asifiwe. Ni hatia uokoke na uendelee kuishi maisha ya kukandamizwa. Matthew chapter 5 verse 14. Matthew chapter 5 verse 14. Tuanzie hapo. Mathayo 5 kuanzia mstari wa 14 inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Bwana asifiwe. Na maandiko anasema ninyi ni nuru, yaani tayari Mungu ashaekeza kile kitu kinachotufanya tuwe nuru. Si ati tutakuwa nuru, tayari sisi ni nuru. Bwana asifiwe. Na huo mstari unaofuata inasema watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi. Inamaanisha ya kwamba vile wewe ni nuru, hakuna hali yoyote inafaa kukukandamiza ama kukuweka chini. Bwana asifiwe. Iwe ni changamoto yoyote ile, haifai kukuziba wewe kama nuru usiangaze. So kivyovyote vile wewe ni nuru na inafaa nuru yako iangaze. Sasa kwa nini iwe wewe ni nuru kama maandiko yanavyosema na ukose kuangaza? Haleluya. Ndio maana nimesema tunaangalia hivyo vigezo sasa vya kutufanya tuishi maisha ya ushindi. In other words, vya kutufanya tuangaze, kwa sababu sisi ni nuru. Sasa kuna mambo ambayo lazima tuzingatie ili tukaweze kuangaza. Kuna mambo lazima tuzingatie ili hii nuru ikaweze kuangaza. Bwana asifiwe. Leo nataka tuangalie kipengele hiki ambacho kinaathiri kuangaza kwako, aina ya sauti inayokuongoza. Aina ya sauti inayokuongoza. Bwana asifiwe. Matukio na matokeo katika maisha yako yanategemea na ile sauti inayokuongoza. Hali yoyote unayopitia ama matokeo unayoyaona katika maisha yako yameathirika na ile sauti unayoifuata, ile sauti inayokuongoza. Haleluya. Wakorintho wa kwanza mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 10. First Corinthians chapter 14 from verse 10. Inasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Haleluya. Maandiko yanasema zipo sauti nyingi duniani na hakuna isiyo na maana, kumaanisha kuna sauti nyingi ambazo huongelesha watu na kila sauti iko na matokeo yake. Kila sauti unayofuata iko na destination. Bwana asifiwe. Sauti zipo nyingi zinazotuongelesha. Hata hapo umeketi kuna sauti inakuongelesha. Sasa unafaa utambue ni sauti gani inayokuongoza, kwa sababu tumeambiwa wala hakuna moja isiyo na maana. Yaani kila sauti inayokuongoza iko na matokeo yake, iko na mwisho wake. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie hizi aina za sauti ambazo hutuongelesha. Kwanza ni sauti ya shetani. Sauti ya shetani huongelesha watu. Haleluya. Hiyo ni sauti ya kwanza. Tutazichambua hizi aina ya sauti, alafu wewe ukitoka hapo utajua yale mambo unafanya unaongozwa na sauti ipi.
Sauti ya shetani. Shetani naye huongelesha watu. Kwa nini anawaongelesha? Anataka waongoze katika ile njia yake. Na shetani haji kwako kama shetani, kwa sababu akijileta kwako kama shetani utamtambua mapema. Sasa kile shetani hufanya, hujigeuza awe kama malaika wa nuru. Kwa maneno mengine, sauti ya shetani huonekana ina manufaa sana inapokuja kwako. Hebu niekee 2 Corinthians 11 verse 14. 2 Corinthians chapter 11 verse 14. 2 Corinthians chapter 11 verse 14 inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Haleluya. Inasema shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa nini anajigeuza? Ni kwa sababu kwa mbinu hii ataweza kukushika. Sasa ukomavu wako kama Mkristo ni uwezo wa kupambanua sauti inayokuongelesha, kwa sababu shetani yeye hujigeuza awe kama malaika wa nuru. Sasa utamjuaje huyu ni shetani? Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani pia ana uwezo wa kukuita mwanangu. Sasa si kila sauti inayokuita mwanangu ni sauti ya Mungu. Si kila sauti unayoisikia imenukuu maandiko imetoka kwa Mungu. Maana hata shetani ana uwezo wa kunukuu maandiko kwa sababu anayajua. Unajua shetani alinukuu maandiko hata kwa Yesu. Unajua hivyo? Alimchukua Yesu akampeleka juu kwenye ghorofa, alafu akanukuu maandiko kabisa. Akamwambia, wewe jiangushe kutoka juu mpaka chini, maana imeandikwa kuna malaika wataagizwa waje wakubebe usijikwae. Sasa hapo shetani alitumia maandiko kabisa, lakini angalia ule muktadha na sababu iliyomfanya atumie andiko hilo. Bwana asifiwe. Sasa usipokuwa na ukomavu wa kupambanua sauti inayokuongelesha, utajikuta unafanya maamuzi, kumbe ni sauti ya shetani imekuongoza. Haleluya. Tumesema kwamba shetani hujigeuza kama malaika wa nuru. In other words, haji kwako na fujo. Shetani haji kwako na fujo, huja kwako taratibu, anakuja kwako kiustaarabu ili aweze kucapture your attention. Kuna kijana mmoja katika Matendo ya Mitume anaitwa Eutiko. Eutiko, kuna wakati Paulo alikuwa anahubiri, alafu Eutiko akaketi kwenye dirisha. Alikuwa anapata kabreeze kazuri kwenye dirisha, alafu usingizi ukaanza kumnyemelea kidogo kidogo. So Paulo alikuwa yeye anafundisha, huyu Eutiko ameketi pale kwenye dirisha, kaupepo kanampiga tu polepole, usingizi ukaanza kumnyemelea kidogo kidogo. Haukuja ghafla, ulikuja tu kidogo kidogo, ukaongezeka kidogo kidogo, mara mwisho akalemewa na usingizi, akaanguka akafa. Mnajua hiyo story? Angalia vile mnaniangalia. Iko kwa Biblia. Iko kwa Biblia. Jamaa alilemewa na usingizi pole pole tu, kidogo kidogo. Mwisho huo usingizi ukamwangusha kutoka juu ya ghorofa, akaanguka akafa. Sasa alipoanza kunyemelewa na ule usingizi, angesimama aende aoshe uso, abadilishe position, angekufa kweli? Hebu weka Acts chapter 20 verse 9. Naona jamaa ananiangalia anasema huyu ametunga historia. Hebu niweke Acts, Matendo ya Mitume 20. Tuone kama ni hapo. Maana naona jamaa ananiangalia. Sema jamaa historia ameitoa wapi? Tumefika Acts chapter 20, ndio hiyo hapo. Si story yangu. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani.
Akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka ghorofa ya tatu, akainuliwa amekwisha. Haya, si stori yangu hii, kwa kwenye Biblia. Alianza kunyemelewa na usingizi kidogo kidogo, pole pole, kama vile wewe huwa huji kwa ibada za maombi pole pole. Ulianza kukosa kuja kwa ibada ya maombi ya kesha pole pole, ukaanza kukosa ibada ya Wednesday pole pole. Bwana asifiwe. Huwa havianzi na fujo, ni pole pole. Kwa mwezi unaamua tu Jumapili moja ndo hutakuja kanisani, ni pole pole. Inakuja Jumapili ya pili hauji kanisani, pole pole. Hana fujo na wewe. Shetani akija kwako na fujo utamjua wewe. Sasa lazima akuwe na mbinu ya kukuteka pole pole. Bwana asifiwe. Shetani hakunyakui na fujo, anakuja kwako pole pole. Sasa ni wewe uwe na ukomavu wa kumtambua mapema, uondoke hapo mahali kwenye huo usingizi, sije usingizi ukakulemea ukaanguka. Haleluya, Bwana asifiwe. Wengine walianza kukosa kutoa fungu la kumi pole pole. Mwezi huu umesema sitatoa fungu la kumi, Mungu ataelewa. Unajua Mungu anaelewa hata hali ni ngumu. Pole pole, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, alafu unajaribu kunegotiate na Mungu, unamwambia sasa, Mungu, mimi sitatoa fungu la kumi huu mwezi, lakini mwezi ujao nitapeana double. Hii ya huu mwezi huu na hiyo ya huko nitachanganya nizitoe kwa pamoja. Ikifika huo mwezi ha, sasa shetani naye anajua, anakuongezea kitu chengine, unapata sababu nyingine, pole pole. Sasa ni uwe makini, umtambue mapema. Bwana asifiwe, haleluya. So hiyo ni aina ya kwanza ya sauti zinazoongelesha watu, na kila sauti iko na matokeo. Matokeo ya kuongozwa na shetani ni John chapter 10 verse 10, Yohana 10:10. Yohana 10 mstari wa 10. Hayo ndiyo matokeo ya kuongozwa na sauti ya shetani, hana matokeo mengine. Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yaani shetani kazi yake ni aibe furaha yako, aibe amani yako, aibe afya yako. Hiyo ndo kazi yake, hana ajenda nyingine. Sasa ukomavu wako nimesema ni utambue sauti inayokuongoza. Haitegemei umeokoka miaka mingapi kanisani, tambua sauti inayokuongoza. Bwana asifiwe. Sauti ya pili ni sauti ya watu. Tumesema sauti ya kwanza ni sauti ya shetani, ya pili ni sauti ya watu. Mtu anayeongozwa na sauti hii ni yule ambaye anafanya maamuzi kutokana na msukumo wa watu, anafanya maamuzi kutegemea na presha za watu. Msukumo unaotoka kwa watu ndio unamfanya afanye maamuzi yake. Bwana asifiwe. Sasa unafaa kuelewa ya kwamba unapofanya maamuzi kwa msukumo wa watu, inaweza ikakutoa katika nafasi yako ya utawala ama nafasi yako ya utukufu. Tutaiona katika First Samuel chapter 15, Samueli wa kwanza mlango wa 15. Cha tusome hii story alafu tutaona vile msukumo wa watu ulikuwa na impact gani. Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 15 from verse 1. Mwaka wa 18 wa mfalme Yeroboamu mwana wa Nebati, Abiya alianza kutawala juu ya Yuda. First Samuel, that is First Samuel, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza kuanzia mstari 15, kuanzia mstari wa kwanza. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waueni, mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wake kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kiovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Bwana asifiwe. Sasa hii story ni ya mfalme aliyetumwa, ameambiwa nenda ukawaangamize Waamaleki watu wote, pamoja na watoto wanaonyonya, pamoja na mali zao, kama ni mifugo, kondoo, ngamia, punda, angamiza kila kitu. Bwana asifiwe. Sasa Sauli yeye alipofika kule akachagua wale wa kuangamiza, akachagua kile cha kuangamiza. Na ukumbuke agizo la Mungu ilikuwa ni akaangamize kila mtu na akaangamize kila kitu. Bwana asifiwe. So yeye alipofika kule, Sauli akamchukua yule mfalme wa Amaleki Agagi, akamwacha. Akachagua wale kondoo walionona, wale ng'ombe walionona, akawaacha. Argument yake ni anasema, niliwaacha hawa ili nije nitoe sadaka. Na ukumbuke Mungu alikuwa amemwambia aende akaangamize kila kitu. Bwana asifiwe. Sasa verse 9 inasema hivi, verse 11, Mungu anasema najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Hebu imagine Mungu amefika mahali anasema anajuta kwa sababu ya mtu. Bwana asifiwe. Ni uombe Mungu asijute kwa sababu yako. Omba Mungu asijute kwa sababu ya matendo yako. Bwana asifiwe. Mungu amempa Sauli ufalme, amempa mamlaka, amemwagiza nenda ukafanye hivi, nenda ukawaangamize hawa watu. Sauli amefika kule, amefanya kinyume na kile Mungu amemwagiza. Sasa angalia verse 20, turuke twende verse 22. Turuke verse 22, usikie the verdict sasa. Mungu anasema kwa sababu umefanya hivi. Angalia verse 22. Naye Samueli akasema, acha tuanze verse 20 tupate flow vizuri. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemletea Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, Kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. So unaona vile Sauli anajitetea, anasema hawa sikuwaangamiza, nimewaleta ili nifanye nini? Nikatoe dhabihu. The next verse, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. So Sauli hapa anapatiwa verdict. Anaambiwa kwa sababu umeenda kinyume na kile Mungu amekuongoza, Mungu naye amekukataa usiwe mfalme. Kosa la Sauli ni kwamba hakutii agizo la Mungu. Sasa tuangalie ni kwa nini Sauli hakutii. The next verse, verse 24. Tuone kilichomfanya Sauli akose kutii hii sauti ya Mungu. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana na pia maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Bwana asifiwe. So kilichomfanya Sauli aasi maagizo ya Mungu ni kwa sababu aliogopa watu akatii sauti yao. Haleluya. So jamaa ametii sauti ya watu. Sasa the effect ni anatolewa katika ufalme, anatolewa katika nafasi yake ya utawala. Kosa lake ni nini? Ametii sauti ya watu. Haleluya. Anatafutiwa nini? Replacement. Unafaa kuelewa ya kwamba God does not run out of options. Hiyo ni ujue. Yaani Mungu haezi kosa replacement in any sector. Mahali popote pale. Iwe ni uimbaji, iwe ni huduma yoyote, Mungu haezi kosa replacement. Amekuweka pale utumike ili wewe ufaidike. Ukiasi na ukikosa kuenda sambamba na maagizo yake, Mungu haezi kosa option. Bwana asifiwe. Tunaelewa? Haleluya. Ili Mungu akuongoze, kwanza lazima wewe mwenyewe uwe uko katika kusudi lake. Sasa ili kusudi lake nalo utalijuaje kuhusu maisha yako? Maana kila mtu yuko na kusudi fulani. Bwana asifiwe. Kitu chengine unafaa kuelewa ni kwamba ili Mungu akuongoze lazima ukubali kujisalimisha kwake. Asubuhi nimesikia tumefundishwa kuhusu unyenyekevu. Sasa unyenyekevu kwa maneno mengine ni kujisalimisha. Unaamua ya kwamba, yani unasema kwamba mimi siwezi peke yangu, siwezi kwa ujanja wangu, siwezi kwa maarifa yangu. Bwana asifiwe. Ndiyo hiyo aspect ya kujisalimisha kwake. So ili Mungu akuongeleshe, ili Mungu akuongoze, kwanza lazima ujisalimishe kwake. Maisha yako uyasalimishe kwake. Angalia Mithali. Mithali mlango wa 3 kuanzia mstari wa 5. Proverbs chapter 3 from verse 5. Proverbs chapter 3 verse 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana asifiwe. Sasa unaona hii part ya yeye kukunyoshea mapito yako inakuja after wewe umemkiri yeye katika njia zako zote. So Mungu anakungojea wewe umkiri katika njia zako zote. In other words, ujisalimishe kwake, umkabidhi yeye njia zako zote. Alafu ndio the next part inakuja, yeye anayanyosha mapito yako. Kwa maneno mengine, anakuongoza pale kwa kupitia.
Na anakuongozaje? Ndo anakuongoza kwa hiyo sauti yake, kwa sababu umejisalimisha kwake. So ukikosa kujisalimisha kwa Mungu hawezi kuongoza. Bwana asifiwe. So Mungu anangojea platform ya yeye sasa aingilie kati maisha yako. Yeye usipomuita haji. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anaona unateseka, anaona mahitaji yako, anajua solution, lakini anangoja umuite. Yaani huu Mungu ni wa ajabu sana. Yaani ametulia mbinguni, anajua solution ya kila kitu, lakini anangojea umkiri katika njia zako zote, ndiyo yeye anyoshe mapito yako. Bwana asifiwe. Kitu chengine unafaa kuelewa kuhusu sauti ya Mungu, Mungu hukuongelesha kulingana na neno lake lililo ndani yako. Mungu hukuongelesha kulingana na neno lake lililo ndani yako, si lile liko kwa Biblia, ni lile liko ndani yako. So ni wewe usome hilo neno, uwe nalo ndani yake, alafu yeye anatumia hilo lililo ndani yako kukuongelesha. Unajua Wakristo wengi siku hizi wamekabidhi maisha yao kwa pasta. Hiyo inamaanisha yani ni pasta akuombee, ni pasta akusomee Biblia, ni pasta akuhubirie, ni pasta akutabirie. Sasa wewe kazi yako ni kusema amen. Hauna muda wako wa kusoma neno la Mungu kibinafsi, kwa sababu Mungu ili akuongeleshe wewe atahitaji lile neno lililo ndani yako. Ni muhimu uwe umejaa maandiko kiasi cha kwamba unapopitia changamoto ni ya magonjwa, uko na maandiko kama matano kuhusu uponyaji. Unapitia changamoto ya kijamii, uko na maandiko kama matano kuhusu jamii. Bwana asifiwe. Kama ni changamoto ya uchumi, uko na maandiko uko nayo ndani yako. Sasa Mungu anachukua andiko moja liko ndani yako, anakupatia njia. Lakini sasa kama hauna hilo andiko, unasubiri bishop akuhubirie, mpendwa. Hasa Mungu ataendelea kuongelesha yule pasta wako, lakini sasa wewe unabaki kusema amen. Kuna mahali kwenye Biblia, hebu weka Psalms 103 from verse 7. Psalms 103 verse 7. Inasemaje? Psalms 103 verse 7 inasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Unaona hiyo part? Yaani Mungu anasema, yaani Mungu alimjulisha Musa nini? Njia zake. Kwa nini alimjulisha njia zake? Kwa sababu Musa alikuwa na ushirika na Mungu, ndio Mungu akamjulisha njia zake. Alafu wana wa Israeli walijulishwa matendo yake. Unaona hiyo tofauti? Sasa wao waliona tu miujiza. So hawa ni washirika ambao wamezoea tu kuona matendo, wamezoea kuona huyu ameponywa, huyu amefanyiwa hivi, wanaona tu matendo, wanaona miujiza, lakini njia za Mungu hawazijui. Bwana asifiwe. Sasa ni hatari kuishi maisha ya kutegemea kuona tu matendo wakati hizo njia za Mungu hauzijui. Unafaa uwe ni Mkristo ambaye unaenenda kwa ufahamu wa huyo Mungu mwenyewe, si kwa excitement ya yale matendo, kwa sababu ile siku ukikosa kuona hayo matendo, sasa safari yako itaisha, maana umetegemea kuona nini? Matendo. Sasa ni ufike mahali katika uokovu wako unazifahamu njia za huyu Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. So wingi wa neno la Mungu ndani yako ndio wingi wa sauti ya Mungu utakayoisikia katika maisha yako, kwa sababu Mungu atatumia lile neno lililo ndani yako kukuongelesha. Haleluya. Eka Psalms 119 from verse 105. Psalms 119 verse 105.
Inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu, njia yangu. Unaona, mwandishi wa hii Zaburi alijua ya kwamba katika hatua zangu neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa maneno mengine, hilo neno ndilo linaniongoza. Kupitia hilo neno napata kujua cha kufanya. So sauti ya Mungu inajengeka katika ufahamu wa neno la Mungu ulio ndani yako. Bwana asifiwe. Kitu chengine unafaa kuelewa kuhusu sauti ya Mungu, Mungu hakuongeleshi kama alichokuagiza mwanzo bado haujakitii. Anasubiri kile alichokuagiza kwanza utii, ndio akuongeleshe chengine cha kufuata. Haleluya. So Mungu yeye ni wa step by step. Mungu hakuonyeshi tayari mwisho, anaenda na wewe hatua kwa hatua. Mungu peke yake ndo anajua mwisho wako. Sasa wewe kila unachofaa kufanya ni kutii kila hatua ya Mungu. Abrahamu anaambiwa nenda ukamtoe mwanao sadaka. Hiyo ni sauti ya Mungu. Mchukue Isaka mpeleke uende ukamtoe dhabihu. Hiyo ni sauti imetoka kwa Mungu, na jamaa anatii. Alipofika kule mbele ndio anasikia sauti tena, anamwambia kuna mwanakondoo yuko pale, usimchinje mwanao, mchukue mwanakondoo. Sasa ni kwamba alianza kutii hii sauti ya huku nyuma, ndio the next step Mungu anamuongelesha tena, anatii hiyo sauti. So unafaa kuelewa ya kwamba Mungu anaenda na wewe hatua kwa hatua. Ni wewe uwe na utiifu wa kuitii hii sauti from the word go. Tunaelewana? Bwana asifiwe. So ili Mungu aendelee kukuongelesha inategemea uwezo wa utiifu wako, kwa sababu Mungu akikuongelesha ukikosa kutii ananyamaza. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Kitu chengine unafaa kuelewa kuhusu sauti ya Mungu ili ujue kwamba hii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu huwa inakupatia amani. It gives you peace. It gives you rest. Mungu akikuelekeza kwa jambo fulani, amani yake huwa inaambatana na wewe. Inaweza kuwa Mungu amekuelekeza kwa kitu ambacho utapata changamoto, lakini katika changamoto hiyo anahakikisha anakupatia deposit ya inner peace, anakupatia amani ya kipekee. Bwana asifiwe. So uko katika changamoto, lakini alimradi ni Mungu amekuongoza katika njia hiyo, unapata amani. Bwana asifiwe. Hebu angalia Luke chapter 8 verse 22. Luka 8 kuanzia mstari wa 22. Luka 8 kuanzia mstari wa 22. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni. Huyu ni Yesu sasa, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Unafaa kuelewa ni kwamba Yesu ndo alikuja na hii idea ya hawa watu wavuke ng'ambo ya pili ya ziwa. Bwana asifiwe. Yeye ndo alikuja na hiyo idea, na bado kulitokezea nini? Dhoruba kali. So Mungu akikuongoza katika hatua fulani haimaanishi itakuwa tu shwari. Bwana asifiwe. Hallelujah. Christianity does not magically exempt you from life challenges. Wokovu haukukwepeshi changamoto za maisha, lakini alimradi ni Mungu amekuongoza katika hatua hizo, uko na hakikisho la ushindi. Just confirm ya kwamba uko na Mungu. Bwana asifiwe. Hapa inasema ya kwamba Yesu alilala, kulikuwa na dhoruba kali, lakini yeye amefanya nini? Amelala. Hiyo inaashiria ya kwamba unaweza kuwa uko katika changamoto na uko na amani, as long as uko on the right track. Uko na nini? Uko na amani. So thibitisho nyingine ya kwamba unaongozwa na Mungu, sauti ya Mungu inakupatia amani.
Katika hatua zako, katika njia zako. Bwana asifiwe. Haleluya. So ukitaka Mungu awe na urahisi wa kukuongelesha na kukuongoza, je, maisha yako yako sambamba? Kusudi lake utalijuaje? Je, ushirika wako na Mungu ukoje? Huwezi kuwa na ushirika na Mungu usiyejua neno lake, usiyejua maagizo yake. Huwezi. Lazima hili neno kwanza lijae ndani yako, uwe na ushirika naye, ndio akuongoze cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tumesema ya kwamba tunaangalia vigezo vya kutufanya tufanye nini? Tufanikiwe kama waumini. Haleluya. Now, tulisema ya kwamba kuna aina za mioyo. Ile aina ya moyo uko nayo ina affect ufanisi wako. Tumesema ya kwamba kuna aina ya sauti inayokuongoza. Nataka tugusie kipengele cha mwisho tukimaliza, sababu naona muda umeenda sana. Tambua karama ulio nayo. Bwana asifiwe. Baada ya kutambua sauti inayokuongoza, tambua karama ulio nayo, kwa sababu Mungu alitubariki na vipaji mbalimbali. Haleluya. Na ili Mungu akuinue, haezi kuinua na kitu kilicho nje, anakuinua na kile ulicho nacho. Na kila mmoja wetu amebarikiwa na karama na vipaji mbalimbali. Sasa ni jukumu lako wewe utambue ni nini ulichobeba. Bwana asifiwe. Hata Musa aliambiwa umebeba nini? Akaambiwa, akasema yuko na nini? Yuko na fimbo mkononi. Na fimbo hiyo ndio ilitumika wakapata ushindi. So umebeba nini wewe? Hebu angalia 1 Samuel chapter 16 verse 18. 1 Samuel chapter 16 verse 18. Samueli wa kwanza mlango wa 16 kuanzia mstari wa 18 nasema, ndipo akajibu. Utasoma tu hiyo story yote upate flow. Acha nisome hii nafasi ndogo tu hapa. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Bwana asifiwe. Daudi, uwezo wa kupiga kinubi, ule ustadi aliokuwa nao ndio uliomtambulisha kwa mfalme, si anointing. Bwana asifiwe. Si mafuta yaliyomtambulisha Daudi kwa mfalme. Kilichomtambulisha Daudi kwa mfalme ni uwezo wake wa kupiga kinubi, ustadi wake. Bwana asifiwe. So anointing ilikuja baadaye kumpatia kibali, lakini kibali hiki kinakuja baada ya kuwa wewe mwenyewe umejitambulisha kutokana na kile kipaji uko nacho. So ili Mungu akuinue, anaanza kuangalia uko na nini. Hapa inasema, umeona hizo sifa zake, anasema aliye stadi wa kupiga kinubi, tena mtu shujaa. Sasa hii haitokani na anointing. Bwana asifiwe. Hii sasa ni wewe mwenyewe unajiposition vizuri, ndio Mungu aweze kukutumia. Haleluya. Anointing inafuata baadaye. So ili maisha yako yawe na ufanisi, lazima utambue kipaji chako, utambue karama yako. Mungu alikuleta hapa kwa kusudi lipi? Hakuna mtu aliletwa hapa aketi tu akisema tu amen. Bwana asifiwe. Semeni amen basi, hata kama semeni tu amen. Kila mtu yuko na jukumu la kufanya. Sasa ni wewe ujue kwa nini uko kanisani, kwa nini Mungu alikuokoa. Haukuokolewa tu ili uende mbinguni tu. Ingekuwa hivyo, ingekuwa ukiokoka unaenda mbinguni, ukiokoka unaenda mbinguni, ingekuwa ni hivyo. Lakini kwa nini tuliokoka na bado tuko hapa? Ni kwa sababu kuna majukumu ambayo lazima tuyafanye. Hasa ni wewe ujue umeokolewa, ndiyo. Sasa jukumu lako ni lipi? Haleluya, Bwana asifiwe. Halafu ukishatambua kipaji chako unakinoa.
Kama wewe ni stadi, wewe area yako ni ya upishi, unaboresha upishi wako. Kama wewe ni fundi wa nguo, fanya mambo kwa ubora. Bwana asifiwe. That is your responsibility. Kunoa kipaji chako ama karama yako ama ujuzi wako ni jukumu lako. Mungu hakufanyii. Haleluya. Fanya kazi kwa ubora in your field. Fanya research. Get more skills. Kama ni kucheza drum set, nenda YouTube. Yuko wapi yule jamaa kucheza drum? Nenda YouTube, pata skills. Bwana asifiwe. Kama ni uimbaji, unaongeza ujuzi wako. Kuna watu ambao wanafanya kile unafanya kwa ubora zaidi. Sasa ule unyenyekevu wenye tumefundishwa ndio sasa unakufanya unatafuta kujua kwa nini yule anafanya bora kuniliko. Unajua Wakristo wengi huwa tunalaumiana, especially when it comes to businesses. Wewe uko na cherehani yako, unashona nguo, lakini unashona vibaya mpendwa. Sasa mimi nimekuletea nguo, umeishona ndivyo sivyo. Na kuna mtu mwingine ambaye hajaokoka, lakini yeye akishona nguo anaishona vizuri. Aya. Sasa si unapatia watu majaribu. Maana mimi nitakupita niende kwa yule mwingine kwa sababu yeye anafanya kwa ubora. Bwana asifiwe. Na hii it has got nothing to do with Christianity. Sharpen your skill. Bwana asifiwe. Ukikosa kufanya kitu kwa ubora, watu wataenda kule ambako vinafanywa kwa ubora. Alafu wewe utasema kwamba umerogwa. Bwana asifiwe. Na hujarogwa. Hallelujah. Ecclesiastes chapter 9 verse 10. Ecclesiastes chapter 9 verse 10. Inasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu. Alafu inamalizaje? Ha? Huko kuzimu? Simsomi. Ngoja niwaanzie alafu nyinyi mtamaliza. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima. Kumbe kuna mahali watu wanaenda. Bwana asifiwe. Daniel chapter 6 verse 3, tumalizie yenye. Daniel chapter 6 verse 3 inasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Bwana asifiwe. So Daudi aliinuliwa kwa sababu ya kufanya vitu kwa ubora. So kuna mambo ambayo yatakuja kwako si kwa sababu ya maombi mengi, ni kwa sababu ya vile unafanya vitu vyako kwa ubora. Bwana asifiwe. Ukikosa kufanya mambo yako kwa ubora, Mungu sasa naye unakosa kumpatia platform ya kukuinua, maana anatumia huo ubora wako akupatie kibali mbele ya watu. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi wameharibu opportunities kwa sababu ya kufanya mambo kwa ulegevu. So maombi, wewe ni mbabe, unajua kufunga siku 7 kavu, uko sawa, lakini ukipatiwa kazi pale ofisini, mpendwa, waifanye visivyo. Sasa huwezi inuliwa, maana kuinuliwa kunatokana na roho ya ubora. Bwana asifiwe. Tumeelewana? Naomba msimamo.